Sura yake ya 23 kuanzia mstari wake wa kwanza hadi mstari wake wa 14. Sasa ninangoja ufike pale alafu utasema amena. Sawa, tuwe patient na wale wengine ambao bado hawajafungua Biblia zao ili mtu asibaki chini, asibaki nyuma. Mathayo Mtakatifu sura yake ya 23 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 14. Nami ninasoma katika jina la Yesu. Kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Basi yoyote watakayowaambia yashike na kuyatenda. Lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao unena lakini hawatendi. Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu, kwa kuwa hupanua hirizi zao, huongeza matamvua yao, hupenda viti vya mbele katika karamu na kuketi mbele katika masinagogi, na kusalimiwa masokoni na kuitwa na watu Rabi. Bali ninyi msiitwe Rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja naye. Maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu. Wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye mbinguni. Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo. Naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu. Na yeyote atakayejikweza atadhiliwa, na yeyote atakayejidhili atakwezwa. Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamuachi waingie. Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane na kwa unafiki mnasali sala ndefu. Kwa hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu lipewe sifa. Sasa naomba mnisikilize vizuri. Tuna somo letu ambalo tuliweza kuintroduce last week, tukazungumza kuhusu Ukristo wa unafiki. Amen, amen. Ukristo wa nini? Wa unafiki. Unaweza ukaweka kwa njia nyingine ukasema unafiki wa Wakristo. Sawa? Lakini pia kwa lugha nyingine sasa unaweza ukasema hivi, Ukristo wa kuigiza. Amen, amen. Ukristo wa kuigiza. Kabla sijaendelea, nataka tu kuwataarifu ya kwamba nilitangaza vizuri kwamba this week kuanzia Friday mpaka Sunday tutahudumiwa na baba yetu askofu, si ndio? Amen, amen. Ni kuanzia Friday mpaka Sunday atakuwa pamoja nasi. Nikisema mpaka Sunday ninaruka ile siku ya Jumapili, ya Jumamosi. Haikuwagi siku ya ibada yetu, ni siku ya kuandaa ibada ya Jumapili. Amen, amen. Kwa hiyo usije kuwa ulisikia vibaya ukadhani ya kwamba ilitakiwa anze leo. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaye, program haijabadilika kabisa. Mzee wa watu yuko clear na tuliweza kukua na yeye muda wa wiki yote. Kuanzia wiki jana tumeshinda na yeye sana. Amen, amen. Sasa turudi katika somo letu. Unafiki wa Wakristo au Ukristo wa unafiki au Ukristo wa kuigiza. Kwa nini tulisema somo hili au tukalipatia kichwa hili? Ni kwa sababu ya kutaka kusaidia kanisa ili kanisa lifanyike lililo na nguvu na uwezo wa kuisaidia dunia. Kanisa linatakiwa liwe na nguvu na uwezo wa kusaidia dunia. Lakini kinachosababisha tunashindwa kusaidia dunia au kuibadilisha dunia, kuifanya mataifa kama vile Bwana alivyotuambia, nendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Jambo hili linatushinda kulifikia kwa sababu mara nyingi tunaishi kwa kuigiza, na igizo sio uhalisia wa kitu au sio ukweli wa kitu. Kitu kinachoigizwa ni mfano wa kitu ambacho ni cha kweli. Amen, amen. Kwa hiyo hatuwezi tukaishi kwa kuigiza, lakini tunatakiwa tuishi maisha yaliyo kweli. Amen, amen. Katika igizo unaweza ukapata ajali na kesho tena tukakuona unatembea. Unaweza ukafariki katika igizo, lakini in real life tukakuta uko hai, unafanya nini? Unatembea. Lakini in real life ukifa umekufa tu, tukikutafuta tutakutafutia katika ulimwengu wa wafu makaburini. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika igizo unaweza ukapata ajali na tukikutana nawe katika maisha ya kawaida au ya kweli tukakukuta uko mzima kabisa, ila katika igizo ulivunjika mpaka mguu na ukakatwa. Amen, amen. Lakini katika maisha ya kweli ukikatwa kiungo umekatwa, ukiumia umeumia. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa lazima tujifunze kuyatofautisha haya maisha, itatusaidia sana. Ukristo sio igizo. Ukristo ni maisha ya kweli. Ukristo ni maisha halisi. Na Ukristo ni maisha ya daima, sio maisha ya msimu, sio maisha ya nyakati, ni maisha ya siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukristo sio maisha ya eneo, lakini ni maisha ya kila sehemu. Mahali popote utakapojipata, kama wewe ni Mkristo, lazima Ukristo wako utakuwa nao. Lazima Ukristo wako uwe endelevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukristo sio wa nchi. Ukristo ni wa wewe popote utakapokwenda. Ujapobadilisha nchi, kama wewe ni Mkristo, popote uendapo utakwenda ukifanya nini? Ukitangaza Ukristo ulio nao. Yaani watu wataendelea kushuhudia ule Ukristo ulio nao. Amen, amen. Na kwa wale ambao ni Wakristo wanaoishi Ukristo, mahali popote wanapofika, Ukristo ndio kitambulisho chao. Amen, amen. Mkristo anayeishi Ukristo, kuna wakati ambapo hahitaji kujitambulisha ili watu wajue kwamba ameokoka. Wakati mwingine unaweza ukanyamaza, lakini watu wakajua ya kwamba huyu ndugu ni Mkristo kabisa kabisa. Amen, amen. Kwa sababu haigizi, yeye ni maisha yake. Hata ukijificha yani kwa kutokuambia watu unaweza ukanyamaza, usiambie watu, lakini matendo yanashuhudia kwamba huyu ni Mkristo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukristo ni matendo. Ukristo ni tabia. Amen, amen. Tuko sawa hivyo wapendwa? Tunasoma, tumeelewa sote habari za Petro wakati ambapo Yesu Kristo aliweza kushikwa ili aweze kusulubiwa. Alipopelekwa katika behewa la kuhani mkuu, Biblia inasema kwamba Petro alienda akimfuata Yesu kwa nyuma. Na katika hiyo hali watu walijaribu kumwambia Yesu. Yaani Petro alijaribu kujikana, kujificha kana kwamba yeye sio Mkristo. Amen, amen. Akajaribu kujificha mbele za watu wasijue ikiwa yeye ni Mkristo. Lakini watu walimjua Petro ya kwamba ni nani? Ni Mkristo kwa sababu ya hali yake. Hali yake, muonekano wake, usemi wake. Amen, amen. Kutembea kwake, hali tu, hali. Unajua last time niliwaambiaga hapa ya kwamba ili ujue huyu mtu ni kahaba, hauhitaji akwambie mimi ni kahaba au uzini naye. Kuna hali zingine, kwa sababu hayo nayo ni maisha, ni tabia. Amen, amen. Kwa hiyo mtu unaweza ukakaa naye tu, macho yanazungumza, kikao chake, namna anavyoketi tu, kuketi kwake kunaanza kusema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ujue mtu ni mlevi. Biblia tulisoma tena last time, tukasoma namna gani sifa za mlevi. Biblia inashuhudia katika kitabu cha nani, cha ilikuwa gani? Mithali sura ya ngapi wale walikuwa siku ile? Mlihifadhi kweli? Mithali? Mithali? Amen, amen. Tulisoma ilikuwa Mithali ya ngapi ile? Sio 24. Almost hapo hivyo. Wapendwa, tunapoandika tu tunapitia. Amen, amen. Si ni sawa hivyo? Tusoma katika kitabu cha Mithali sura yake 23 kuanzia 20 na ngapi? Unasoma mama. Unasoma, nataka itoke hapa. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hapo unakuta ya kwamba maandiko yalituonyesha mlevi ni mtu aliye namna gani. Muonekano wa mlevi wanakuonyesha ni mtu ana mkuno, mwenye majeraha yasiyo na sababu, mwenye macho mekundu, yani aliaye owe na aliaye yowe, apigaye ole. Yani ni mtu ana sifa zake ambazo ziko pale kiasi kwamba akiwa hivyo hauhitaji kuambiwa ya kwamba ndugu analewaka, kwa sababu zile tabia already ni sifa zinazotokana na nini? Na ulevi. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ilivyo. Hata mchawi. Mchawi naye ukitaka kujua ni mchawi, sio lazima umuone akiruka na ungo. Ni maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukikaa naye maneno yake tu ni ya kichawi kichawi. Tabia zake ni za kichawi kichawi. Kule kwetu tulikuwa na mzee mmoja alikuwa anatoka kwake, anatoka kama patanisho. Anakwenda choo, anakuja choo kwa jirani, kwa mtu sio jirani yake, kwa mama mwingine, tena si ndani ya choo, nje ya choo. Ametoka kwake lakini anakuja kukuja haja kubwa kwa mtu mwingine. Tena si ndani ya choo lakini nyuma ya nyumba ya mtu. Unaona uchawi eh? Yaani lazima kuna tabia moja tu atakuwa nazo zinazo reflect kile ambacho ni maisha yake kabisa ya ukweli. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa na jirani yetu mwingine, mama mwingine, naye alikuwa mchawi hivyo hivyo. Yeye ana choo lakini hawezi ingia chooni. Huwa anafanya haja kubwa pale mlangoni. Lakini lazima awageukie nyinyi kule. Mahali kule kwetu ndo alikuwa anageukia, ndo anaanza kufanya haja. Lazima vitu vingine vya ajabu ajabu, kwa sababu ni maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo ndivyo ilivyo kwa Mkristo aliye wa kweli, Mkristo anayeishi Ukristo. Ajapojificha, ajaponyamaza, ile hali tu itaendelea kushuhudiwa na watu wakimwangalia matendo, tabia, usemi wake. Watu wanasema huyu ndugu ni mcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na mtu ajapojificha katika Ukristo, vivyo hivyo tu lazima ataumbuliwa. Yaani kile ambacho ni yeye cha ukweli ndicho kitakachoshuhudiwa kila wakati. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shauri langu likawa hivi, inabidi tufike wakati wa kutafuta Mungu kana kwamba ni yeye anayebadilisha watu. Amen, amen. Na kinachotufikisha hapa ni wakati ambapo tunafikiria ya kwamba mwanadamu anaweza kujikomboa mwenyewe, mwanadamu anaweza kujiokoa mwenyewe, mwanadamu anaweza kujibadilisha mwenyewe. Mpendwa, sisi tunayo nafasi ya kwamba tunaweza tukafanya maamuzi, lakini nguvu zinazobadilisha sio bidii ya mwanadamu, ni nguvu za Mungu mwenyewe. Amen, amen. Unaweza ukakiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Umeanza hatua. Lakini sasa ili udumu katika maisha ya Ukristo, unahitaji sasa msaada wa nani? Wa Mungu. Mungu aanze kukubadilisha step by step, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Sasa tatizo linatokea pale ambapo umepokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, haujawa na ule uweza wa Mungu ndani mwako, umeanza kupretend mbele za watu kwamba wewe umekuwa mtakatifu. Amen, amen. Yaani Ungali na hitaji kabisa la mambo mengi. Tabia zako zile za kwanza haujafanya nini? Haujaziacha. Lakini umeanza kuonyesha watu ya kwamba wewe sasa umekuwa mtakatifu, umefanya hivi. Sasa katika hiyo hali utaanza kuigiza. Amen, amen. Hapo ndio mtu huanza kufanya nini? Kuigiza. Ulikuwa unavuta sigara, ukiwa na watu unawafanya wa kuamini kana kwamba ulishaacha kuvuta nini? Sigara. Lakini kwa siri unanunua sigara unavuta. Amen, amen. Lakini tukiwa katika kusanyiko la watu hivi, we ni mmoja kati ya watakatifu kabisa. Amen, amen. Na unataka tuamini kabisa ya kwamba umeacha yote, ingawa kuna yale ambayo yamekulemea, yanakuweka tahabani. Amen, amen. Kumbe kama tungelijua yanayokusumbua kama mwili wa Kristo, tungekuchukulia katika madhaifu, tungesimama na wewe katika maombi, tungeomba Mungu kwa ajili yako, ili ile roho ambayo inakurudisha nyuma mara kwa mara ipate kufanya nini? Kukuachilia. Lakini umeshatuaminisha tujue ya kwamba wewe pia ni moja kati ya mashujaa tulio nao. Amen, amen. Alafu tunakuingiza vitani, tunaanza kupigana na mapepo, kumbe tunapigana na mapepo ambayo wewe mwenyewe bado yangali ndani. Haleluya. Amen, amen. Kuigiza. Na hiki ndicho kitu ambacho kinapunguza nguvu za Ukristo. Zile nguvu ambazo zilitakiwa zionekane, zishuhudiwe na watu ndani ya Wakristo. Tunapolitaja jina la Yesu, mioyo ya watu inachomwa. Watu wanaambia kina Petro waseme, tufanye nini ndugu zetu? Petro anawaambia, tubuni mkabatizwe kwa jina lake Bwana wetu Yesu Kristo, mkapokee kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa sababu maneno ya kina Petro yaliyokuwa yamejawa na nguvu za Roho Mtakatifu yaliwachoma mioyo waliposikia akishuhudia habari za Yesu Kristo. Amen, amen. Lakini sasa inafika wakati tunajifariji, tunaongea mambo ambayo hayako ndani mwetu. Tunakiri Kristo ambaye hana makao ndani yetu. Amen, amen. Sikiliza. Yesu anasema, mtu akilishika neno langu, ndipo mimi na Baba yangu tutakuja na kufanya makao kwake. Amen, amen. Kumbe kuna procedure pale. Unaweza ukamkiri Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini bado neno lake halijakaa ndani yako. Na neno kama halijakaa ndani yako, ina maana Bwana hajaweka makao yake ndani. Una hatua ya kupiga. Amen, amen. Sasa yale maisha ya kuigiza yamefanya watu wamejiingiza katika stability. Mtu yuko stable kabisa. Yani amejiingiza katika stability fulani hivi, yuko very stable. Maombi anaona kama ameshaomba, ingawa bado ana uhitaji mkubwa sana wa maombi. Amen, amen. Hivi hamjui kwamba maisha ya kuigiza yanafanya watu hata tunapoweza kuwa katika maombi, ukiambia mtu aliye na hitaji ambalo ungetaka kanisa lisimame pamoja nawe kuja, ana shida, lakini mtu anakataa kusema, maana anaona ataonekana kama yeye ndiye aliye na shida, au ataonekana kama yeye ndio ajui kuomba. Sivyo hivyo. Huo ndio unafiki ambao tuko nao ndani ya nini? Ya kanisa. Sasa nini maana yake ya tuchukuliane mizigo sisi kwa sisi? Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa, hata katika mitume, hata katika manabii walikuwa wanazidiana dimension. Viwango vilikuwa tofauti kwa angle tofauti tofauti. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha nikushuhudie kisa kimoja ndani ya Biblia ambacho unaweza kujiuliza maswali. Biblia inasema wakati walimuua Stefano katika Yerusalemu, mitume wa Yesu walifanya nini? Walitawanyika mahali tofauti tofauti. Filipo akashuka katika mji wa Samaria. Akakuta mji wa Samaria kuna mtu aliyeitwa Simoni mchawi, Aliyewasumbua watu wa mji wa Samaria kwa muda wa miaka mingi, wakamwamini wadogo kwa wakubwa. Amen, amen. Naposema wadogo kwa wakubwa, sijasema watoto kwa wakubwa, ni vitu viwili tofauti. Amen, amen. Wadogo yani ni watu, ni vyeo. Hii ni swala la vyeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Lakini watoto ndio umekuwa sasa umri. Jina la Bwana lipewe sifa. Yaani watu wenye mamlaka na wasio na mamlaka wote walishawishwa na Simoni mchawi na wakamwamini. Sikilia, walifika kwa viwango vya kusema mtu huyu ni uweza mkuu wa Mungu. Unaelewa hivyo? Walimwamini kabisa. Lakini neno la Bwana linasema hivi, alipoingia Filipo katika mji wa Samaria, alimshuhudia Yesu kwa nguvu zote. Aseme watu wakaanza kuokoka, wakaanza kubadilika, wakapokea Yesu Kristo na miujiza mingi ikafanyika kwa mkono wa nani? Wa Filipo. Watu wakabatizwa kwa maji mengi. Taarifa zikafikia mitume waliokuwa wamebaki Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akashuka Petro na nani? Na Yohana. Walipofika katika mji wa Samaria, wale watu wote waliobatizwa na Yohana Mbatizaji baada ya kuokoka, aseme walikuwa hawajapokea nini? Roho Mtakatifu. Amen, amen. Petro alipokuja na Yohana waliwawekea mikono, alafu wale watu wakajazwa na nini? Na Roho Mtakatifu. Hata kuniambia ya kwamba Filipo hakukuwa na Yesu, si ndio? Hakukuwa na Yesu kwa sababu hakuwafanya wajazwe na Roho Mtakatifu. Lakini alihubiri injili mpaka mchawi akaacha uchawi akafuata Yesu Kristo. Unaelewa viwango? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunaposema habari za karama hapa, ni vizuri uanze kuelewa. Biblia inasema kila mmoja amepewa moja moja. Amen, amen. Sasa ili tulivyo, kuna mtu ana karama ya miujiza ila mwingine ana ya uponyaji, na mwingine ana ya imani, mwingine ana ya hekima, na mwingine ana ya unabii. Na Biblia inasema ya kwamba wote hawafanyi kazi moja, lakini yote tunayafanya kwa kusaidiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Ukristo wa unafiki umetufikisha mahali ambapo kama mimi ninaweza kukusaidia kwa kile ambacho ni idara yangu katika ulimwengu wa kiroho, wewe unaona watu watasema wewe ni mchanga wa kiroho. Kwa hiyo inabidi ufe na msiba wako hivyo hivyo ili watu waendelee kuamini ya kwamba wewe ni danger. Mungu atusaidie sana. Amen, amen. Yaani unataka watu waamini uko terrible, uko juu kabisa, lakini huo ndio unafiki tulio nao ndani ya Ukristo. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeokoka, yawezekana kuna wakati bado unasumbuliwa na aina fulani ya ndoto ambazo haziko nzuri. Mara unaota sijui nini, mara ndoa za ndotoni ziko pale. Mwanaume anakujaga mnalala naye, mwanamke anakuja mnalala, bado unasumbuliwa. Haijamaanisha ya kwamba haujamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni hatua kwa hatua. Amen, amen. Lakini pamoja na kusumbuliwa kote huko, ukija kanisani, hata mbele za watumishi wenzako, unajaribu kuwaonyesha ya kwamba hata ndotoni unamtandika shetani hatari. Kumbe huko unatandikwa somewhere, uko kwenye kona moja umewekwa, unahitaji usaidizi. Amen, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafiki wa Wakristo. Hapo ndio mahali umefanya nini? Umetufikisha. Amen. Sasa hebu imagine kama wewe ungali unasumbuliwa hivyo. Kama ungali unasumbuliwa hivyo, akisha mtu ambaye anahitaji kama hilo, yani ana shida kama hiyo inayokusumbua, na amekuja kwako ili aweze kusaidika, utamsaidia kweli? Maana wewe mwenyewe ni victim. Kibaya zaidi, wewe ni victim usiyejikubali. Amen, amen. Yani tuna watu wako in the presence of the Lord, Badala ya kusaidika wanarudiki kila wakati na matatizo yao, kwa sababu wanataka kuwaaminisha watu ya kwamba wao wamekamilika, ya kwamba wao ni watakatifu. Kuna watu wamejitoa mpaka katika kiwango cha saint, wamejifikisha kiwango vya kuwa holy. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafiki ndio umefikisha Mkristo kiasi kwamba anaweza akaanguka asikubali kwamba alifanya nini, alianguka. Na mwisho wa siku, kwa sababu ya kutokujikubali kwa hali kama na hizi, alianguka na akaanguka kabisa na akaendelea katika anguko, kwa sababu anakataa kukubali ya kwamba anguko ni kwa wale waliofanya nini, waliosimama. Kwani ni mimi nimeandika Biblia jameni? Hapana, mimi ni msomi tu na mwanafunzi wa Roho Mtakatifu. Lakini ninapoisoma Biblia inasema hivi, anayedhania kuwa amesimama ajiangalie vizuri asije akafanya nini? Ulishaona mtu mwenye ameanguka anaanguka tena? Mwenye ameanguka labda ajigeuze geuze pale chini, lakini aliyesimama ndio fanya nini? Huanguka. Sasa Mkristo anaweza akaanguka na anajificha, na Mungu anajua huyu mtu kuna mahali ameshikwa na mwovu shetani. Bwana anamsaidia, analeta hata ujumbe katika kanisa. Kama umeanguka, repent, repent. Bwana ataita repent, repent, tubu. Yeye yuko pale amejificha kwa sababu hataki kuonekana ya kwamba yeye anaweza kuanguka. Yani yeye yuko on top. Sasa mwenye yuko top akianguka, kwanza anaangukaka vibaya kuliko mwenye yuko chini. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize vizuri. Haya maneno tumeyasoma ni maneno ya Yesu Kristo, sio ya mmoja kati wa mitume. Amen, amen. Na maneno haya Yesu alipokuwa anayasema, alikuwa akifundisha makutano pamoja na wanafunzi wake. Jambo moja mimi ninaliamini, huyu Bwana wangu Yesu hadanganyaki na hasemaki neno lisilokuwepo. Akisema neno manake ni kweli na ni amina. Sasa hawa watu ambao Yesu anazungumza nao walikuwa ni Mafarisayo na waandishi. Hawa watu katika Israeli walikuwa na nafasi ya juu sana. Ni viongozi wa taifa, viongozi wa dini, watu ambao wameshika sheria ya Bwana katika Israeli. Wao ndio wanaisimamia, wao ndio wanaisukuma, wanaifundisha kwa watu na kusindikiza watu wapate kuitekeleza. Ndio hawa Mafarisayo. Amen, amen. Akina Nikodemo, akina Gamalieli, na hizi ndizo familia za kina Paulo. Amen, amen. Sasa nisikilize, Yesu anawaambia watu, anasema hivi, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Yaani kuketi katika kiti cha Musa inamaanisha waandishi na Mafarisayo katika Israeli wali replace Musa. Wao ndio walichukua ile nafasi ambayo Musa alikuwa nayo mbele za Mungu katika Israeli. Amen, amen. Kwa sababu Torati ilitoka kwa Mungu kwa mkono wa nani? Wa Musa. Amen, amen. Sasa Torati wao waliokuwa wanaisimamia katika Israeli ndio hao waandishi na Mafarisayo. Sasa Yesu anasema hivi, hawa wameketi katika kiti cha Musa, kwa hiyo kila watakachowaambia mukisikilize. Kwa nini Yesu anasema wasikilize? Kwa sababu ni kweli. Yote wanayowafundisha, yote wanayowaambia hakika ni kweli, muyasikilize na muyatende. Amen, amen. Lakini kwa habari ya matendo yao msijaribu kuiga hata moja, kwa sababu wao unena lakini hawatendi. Yaani wanayoyanena na wanayoyatenda, wanayoyafundisha na kuagiza watu na wanayoyatenda wao ni mambo mawili tofauti. Kwa hiyo msije mkadanganyika mkafata mojawapo ya matendo yao. Nyinyi sikilizeni tu wanayoyafundisha Na muyatende yale wanayo yafundisha, ila matendo yao msikopi. Kwa sababu wana tabia hizi. Wao hufundisha utakatifu, lakini utakatifu hauko ndani yao. Amen, amen. Yaani wao hufundisha, wanafunga mizigo, wanabebesha watu mizigo, ila ile mizigo mizito wanayobebesha watu, wao wenyewe hawapendi hata kuigusa japo kwa vidole vyao. Wamejitwika sifa kubwa kubwa, kusalimiwa masokoni, wakisha kwenye sherehe lazima wakae kwenye viti vya mbele, ikiwa ni kwenye sinagogi lazima wakae kwenye viti vya mbele. Na wana tabia moja, wanaomba sala zilizo ndefu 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 ndefu. Amen, amen. Na Yesu akasema, na kwa sababu ya sala zilizo ndefu ambazo haziambatani na matendo, watahukumiwa hukumu iliyo kubwa zaidi. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa jina ambalo Yesu amewaita ndio hili ninalokuambia. Yesu anawaita wanafiki. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki. Mnafiki ni yule mtu ambaye anatembea na identification ambayo haiko ndani yake. Kwa nje akionekana ni mtu mwingine, kwa maneno akisema ni mtu mwingine, lakini maisha anayoyaishi ni mengine tofauti kabisa na yale ambayo watu wanamjua nayo kwa nje. Amen, amen. Yaani mchana watu wanamjua huyu ni mzee wa kanisa, ana kitabu, anatembea na Biblia, ukimsalimia ni kama hataki kunyoosha mkono, lakini ndio hekima yao. Shalom, shalom. Akitembea hataki, ni kama anaogopa ardhi, ni kama hataki kukanyaga nini? Udongo. Anaweza pita karibu na wewe na utasikia shindo, kwa sababu wao ni wapole sana. Lakini usiku anaweza kuingia katika nyumba za wajane. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhara ni haya. Ndio nikasema hapo ndio sisi tumeshindwa kubadilisha dunia. Yesu mwenyewe ndo amesema hivi, kwa sababu ya hiyo tabia wamewafungia watu ufalme wa nini? Wa Mungu. Wao wenyewe hawaingii, kwa sababu kwa tabia kama na hizo hawawezi wakaingia. Kule hakutaingia kilicho kichafu, kule ni vitakatifu. Haleluya. Wale walioosha mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo ndio watakaoingia. Kwa hiyo sio wale walioficha dhambi zao, kwa sababu hao kamwe hawatofanikiwa. Amen, amen. Lakini kibaya zaidi Yesu anasema ni pale ambapo wao wenyewe hawaingii, ila wale wanaotamani kuingia, walio na nia, walio na haja ya kuingia, hawawaachi wafanye nini? Waingie. Unajua kwa nini? Imani pasipo matendo imekufa. Soma katika waraka wa Yakobo sura yake ya pili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Okay, Yakobo. Yakobo ni kitabu ambacho kimefuata Waebrania. Huyo mtume aliandikaga vizuri sana, nampenda. Sura ya pili unaweza kusoma kuanzia mstari wake wa 20. Kwani Yakobo umeenda wapi kwa kitabu cha? Amen, amen. Nasoma katika kitabu cha Yakobo sura yake ya pili kuanzia mstari wake wa 20. Inasema hivi: lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu kwamba imani pasipo matendo haizai. Asema imani imefanya nini? Imani pasipo matendo haizai. Tuko sawa hapo hivyo? Nataka unukuu hapo kabisa. Haifanyi nini? Haizai. Sasa ninaendelea. 11 inasema, je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba Imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale. Imani ilikamilishwa kwa nini? Kwa njia ya matendo. Maandiko yale yakatimizwa yaliyonena, Ibrahimu alimwamini Mungu ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Mwaona kwamba mwanadamu ahesabiwi kuwa ana haki kwa matendo yake. Sorry. Mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake. Vivyo hivyo na Rahabu yule kahaba naye, je, hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipowakaribisha wajumbe akawatoa nje kwa njia nyingine? Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo imani pasipo matendo imekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza hili neno vile lina nguvu. Aseme imani isipokuwa na matendo imefananishwa na nini? Na mwili usiokuwa na nini? Na roho. Amen, amen. Na sasa ndio maana imani haiwezi kazaa, kwa sababu imani inakamilika kwa matendo. Imani ili iwe na uwezo wa kuzaa lazima ikamilike kwa matendo. Amen, amen. Na imani isiyo na matendo imekufa, na mtu yeyote aliyekufa hawezi akafanya nini? Hawezi akazaa. Mpendwa, hivi unaweza na kuchukua watoto Langata? Hakuna. Kwa hiyo watoto tunawatafuta kwa watu wale walio hai. Na sisi katika imani tuwai kwa njia ya matendo yetu, na ndio maana tunazaa. Kwa hiyo tujapokiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, imani hiyo tusipoiambatanisha na matendo, wapendwa, tumekufa. Na ndio maana hatuwezi tukazaa. Na ndiposa mpaka leo tunakuta ya kwamba ndani ya kanisa zetu hamna watu wanaookoka tena, ila kuna watu wanaoleta shida zao kwa Yesu Kristo, na zinapotatuliwa wanarudi katika maisha yao ya kawaida, kwa sababu huku hakuna uzima. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unielewe vizuri kabisa. Rudi nyuma kidogo, mahali ambapo ulikuwa unasali, ulifanya miaka mingapi pale? Kama ulifanya miaka 5, unaweza kuniambia ni watu wangapi uliona wakija? Alikuwa sijui mlevi, anakuja anaacha ulevi kabisa na anasema nimeacha. Utakuta ni rea. Ni vigumu sana, sio rahisi. Hata wale wanaoenda kwa wachungaji hawaendi kwa wachungaji kuambia baba mchungaji, nimekuja nitubu dhambi zangu, nimekuja kwa sababu ya hili na hili. Wanakuja kwa sababu wana shida zao. Baba, ninaomba uniombee, nahitaji kazi. Mungu, ninaomba uniombee kwa Mungu ili anipatie ndoa. Ninaomba uniombee kwa Mungu kwa sababu biashara yangu haiendi. Na wewe unachukua mkono wako unaweka. Amen, amen. Bila hata kumuuliza huyu mtu, umeokoka? Je, Yesu Kristo umeshawahi kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Mpendwa, tuulizane maswali yaliyo mazuri sana. Hivi nikiuliza ni wangapi ambao wameokoka hapa na wamebatizwa? Amen, amen. Usije ukashangaa kwamba kati yetu tuna watu ambao hawajaokoka, hawajamkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, hawajabatizwa ubatizo wa maji mengi, lakini tuko nao hapo. Na wanasema ainuliwe Bwana wa mabwana. Na sasa tunangoja wale walio huku wataweza kubadilishwa kutokana na huduma iliyo hapa mbele. Huduma yenye haijabadilika itabadilisha mtu wako. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama hujaokoka, piga hatua ya kuokoka. Kama hujabatizwa, batizwa. Hatutaondoa wala hatutapunguza chochote Yesu alichokiagiza. Mpendwa, ninakushauri katika roho, fanya hatua iliyo sahihi. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize vizuri. Soma Yohana sura yake ya 15. Yohana Mtakatifu sura yake ya 15, tutaanza kusoma mstari wake wa kwanza tu. Najua ni mahali ambapo sote tunapajua vizuri. Inasema hivi: mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizahalo ulisafisha, ili lizidi kuzaa. Anasema nini? Kila tawi lisilozaa linafanywa nini? Na Biblia inatuonyesha kwamba imani bila matendo haifanyi nini? Imani yako imezaa, hauna matendo, haizai. Na ndani ya Kristo tunatakiwa tuwe tawi zinazozaa, matawi yanayozaa matunda. Na yale matawi yasiyozaa yanafanya nini? Yanakatwa. Lakini yale yanayozaa asema kwamba yanafanya nini? Yanasafishwa ili yafanye nini? Yaendelee kuzaa. Amen, amen. Hapo akasema hivi, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Mimi ndimi mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu wakayakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Amena. Tumeitwa juu ya kufanya nini? Ya kuzaa matunda. Amen, amen. Na tusipozaa matunda sisi ni useless. Lakini tunapozaa matunda, hapo ndipo tunakuwa useful. Na ndio Bwana anasema hapo yeye hufanya kazi ya kufanya nini? Ya kusafisha, ili tuendelee kufanya nini? Kuzaa tena na tena. Lakini tusipozaa, yeye anatukata. Na kitu kinapokatwa, tawi inapokatwa na kuondolewa kwenye mzabibu, aseme linaokotwa na kutupwa wapi? Motoni. Lakini ili tuweze kuzaa, lazima imani yetu iambatane na nini? Na matendo. Na ili imani yetu iambatane na matendo kiasi cha kuzaa, lazima tuwe tumefanya nini? Tumeshikamana na nani? Na Yesu Kristo. Yeye akae ndani yetu na sisi tukae ndani yake. Amen, amen. Ninaposema hivi, ninazungumza habari za neno la Bwana. Lazima neno la Mungu likae ndani yako. Lazima neno la Mungu uliishi. Lazima neno la Mungu iwe sehemu ya maisha yako. Sio kusikia. Biblia inasema msiwe wasikilizaji wa neno tu, muwe watendaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusikia bila kutenda hakuwezi kukusaidia kitu chochote. Kwa hiyo unaposikia neno, omba Bwana akusaidie, usiwe msikilizaji, uwe mtendaji wa nini? Wa neno. Mahali unapoishi, ishi neno. Kazini mwako, ishi neno. Popote unapofanyia biashara, ishi neno. Ndiposa yale matendo unayoyatenda yatawavuta wale walio karibu nawe, wale wanaoona matendo yako, wanaosikia maneno ya kinywa chako, wale wanaoshuhudia maisha yako, wanaweza sasa kushawishiwa na kuweza kubadilika. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize vizuri mpendwa. Kuambia mtu tu Yesu ni mwema hakujatosha. Yule mtu anataka aone wema wa Mungu katika maisha yako. Amen, amen. Mungu anabadilisha. Okay. Hiyo haitoshi. Bwana, mtu anataka aone jinsi gani Mungu amefanya nini? Amekubadilisha. Andiko linasema tumezingirwa na wingu la mashahidi. Amen, amen. Usije ukasahau hivi. Tunahubiri neno la Mungu katikati ya watu wanaotujua. Are you there? Yaani tunahubiri injili katikati ya our brothers and sisters, our uncle and our sisters, our aunties.
Hao ndio tunaofanya, yani wanatujua. Amen, amen. Wakumwambia anti, Mungu ni mzuri, Yesu anabadilisha. Anti anakujua. Huyo anko anakujua, huyo jirani amesoma na kaka yako, wanakujua. Kwa hiyo ukiwa mwenye matendo, wakati mwingine hata uhitaji kuambia Yesu ni mzuri. Wanaweza wakaangalia tu na wakasema hakika kama fulani aliyekuwa hivi miaka michache ndo amekuwa hivi leo. Tamani na mimi nijue hiki kilichomfanya amefikia hapa. Atakufuata tu. Atakufuata hata usiku. Nikodemo alimfuata Yesu Kristo hata usiku. Akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa wewe u mwalimu, kwa sababu hakuna mtu awezaye kufanya kazi unazozifanya isipokuwa Mungu yu pamoja na. Yaani itafika wakati tu hata majirani watasema, mpendwa, hakuna mtu awezaye kubadilika hivi ulivyo wewe isipokuwa alikutana na nani? Na Yesu Kristo. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hatuwezi kufikia hapo vile tunavyofikiria. Inabidi sisi wenyewe kwanza ndio tutafute yale mabadiliko kamili. Amen, amen. Ile change ni lazima sisi kwanza tuitafute. Amen, amen. Na ili tuitafute hiyo, lazima tuondoe unafiki ndani mwetu. Tuache kupretend. Kile chenye haujafikia hautakifikia kwa kupretend. Utakifikia kwa kukitafuta. Amen, amen. Palipo na nia, ukinia ndiposa njia inafanya nini? Inaonekana. Lakini haunii, maana mpaka sasa ulishajijengea mazingira ya kwamba wewe umefanya nini? Umekamilika. Na hiyo ndiyo shida. Na kwa sababu matendo hayafanyi nini? Hayafichwi. Biblia inasema hivi, hamna neno lililofichwa ambalo halitafanya nini? Halitafichuliwa. Ona zama tulizo nazo hizi. Zama za Yesu Kristo, zama za Roho Mtakatifu. Bwana anasema ataleta utofauti kati ya wanaotafakari neno na wasiotafakari neno, kati ya wanaomtumikia na wasiomtumikia. Ujapo pretend, finally matendo yako yatadhihirisha kile ulicho. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiposa nikashauri kanisa la Bwana hivi, wakati mwingine sisi pia tumekuwa sababu ya wengine kutokukua wawazi mbele za Bwana, kwa sababu tumechukua nafasi ya Mungu tukaifanya kuwa ya kwetu, badala ya kuwa msaada kwa wengine, sawasawa na neno ambalo linasema wokovu wenu na uwe msaada kwa wengine. Sisi tumekuwa wahukumu wa wengine. Amen, amen. Badala ya kuchukua lile jukumu la kuwasaidia. Sikiliza nikwambie, neno la Bwana linasema Paulo alikutanana na nani? Paulo katika njia ya kwenda Damaski alikutanana na nani? Na Yesu. Yesu ni nani? Sema na sauti, haujui Yesu? Amen, amen. Hello. Kwa hiyo Paulo alikutana na nani? Na Mungu peke yake, si ndio? Mungu mwenyewe alifanya nini? Alimtokea, akamuita Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Sauli anamuuliza, nani wewe Bwana? Aseme ni mimi Yesu unayeniudhi. Lakini baada ya kumaliza pale akamwambia, ingia katika mji, pana mtu ambaye anaitwa nani? Anania. Kwa nini Yesu hakumalizana naye papo hapo na ishie hapo? Niliwaambia hivi siku nyingine, kama kuna watu wanajua kuheshimu mamlaka na administration, ulimwengu wa kiroho huko kwa viwango vya hali ya juu. Amen, amen. Yaani ulimwengu wa rohoni kule administration inaheshimika na iko na nafasi yake. Amen, amen. Kwa hiyo Mungu Anajua kupanga. Kile alichokipanga si yeye tena atakaye kuja kukifanya nini? Kukiharibu. Kuna vile alishapanga mambo. Amen, amen. Ndio maana hautaona kamwe malaika anakuja anahubiri. Amen. Hatakuja malaika kuhubiri, haji. Kwa nini? Hawakupewa jukumu la kuhubiri. Jukumu la kuhubiri tulipewa sisi wanadamu. Amen, amen. Ndio maana anapokuja malaika anafika kwa Kornelio, anamwambia tuma mtu kwa Petro aliye Yafa, kwa Simoni mtengenezaji wa nini? Wa ngozi, aje akwambie yakupasayo. Unaelewa hivyo? Kwa hiyo Paulo, Sauli amekutanana na Yesu Kristo, lakini Yesu anamtuma kwa nani? Kwa Anania. Pamoja na kukutana pia na Anania, akawekewa mkono, akaambiwa kile Bwana anataka, akabatizwa. Ilibidi tena ili Paulo aweze kusimama vizuri, Barnaba akamshika nini? Mkono. Akifika mahali kwa watu ambao wanamshuku, yeye ndo anamuintroduce, anasema sio yule wa jana, huyu sasa amekwisha kukutana na nani? Na Yesu Kristo. Ninachojaribu kukuambia ni hivi, pana watu kati yetu wanahitaji kushikwa mkono na sisi, lakini tumefeli kushika wenzetu mkono, tuko pale kuangalia na kuwajaji. Hapana, hapana. Shika mtu mkono, kwa sababu usipomshika mkono, ukianza kumjaji, utafanya huyu mtu akuwe pretender. Ataanza kuact Ukristo ambao hajakuwa nao, ataanza kuact utakatifu ambao hajaufikia. Amen, amen. Ukikaa na mtu mwambie, mpendwa, hapa tumeanzana na Yesu, ni procedure, ni hatua baada ya hatua. Huyu mtu atakuwa na nafasi ya kukujia wakati ataona jambo ambalo linamshinda, atakwambia ukweli, kwa sababu ulimfungulia moyo, ukamkaribisha, ukamwonyesha upendo, ukamwonyesha kwamba katika Kristo mimi sio mtu tu, lakini mimi ni ndugu yako. Kwa hiyo atakuwa na uhuru wa kukwambia hata siri zake za mambo ya rohoni yanayomshinda. Amen, amen. Lakini umemuona na kiskati, ye. Umechukua shetani ukaweka kando, sasa yeye ukamchukua ukamweka pa nafasi ya nani? Ya shetani. Sasa huwezi hata kumsalimia vizuri, kwa sababu unaona atafanya nini? Atakuchafua. Uko bure kabisa. Amen, amen. Uko bure. Unajua mpaka sasa hauelewi kama hata wewe ulikuwa hivyo, ila Yesu ndiye aliyekusaidia kupitia watu wengine. Amen, amen. Tusiwe na Ukristo wa unafiki. Tusifike wakati na tusifanye wengine kuwa wanafiki katika Ukristo. Tusaidie watu ili watu wabadilike ya ukweli. Tunahitaji watu ambao ni Wakristo kweli kweli, sio Wakristo jina, Wakristo maisha, Wakristo matendo, Wakristo tabia, Wakristo mienendo, sio Wakristo jina. Hapana. Amen, amen. Ametongozwa, ametongozwa, ndio ametongozwa. Nani alikwambia ya kwamba mtu akiokoka hisia za mwili zimekufa? Hazifi, ziko pale pale. Saidia yule mtu ajue namna gani anaweza kuzistahimili. Ni kuzistahimili. Yesu amesema mtu akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku, sio mara moja, kila siku anifuate. Amen, amen. Yaani hamu iko, hamu iko. Na ukiona mtu anakuambia tangu niliokoka sasa sisikiagi hamu ya mwanaume, sisikiagi, huyu mtu ni mnafiki, ni muongo. Ameolewa anazaaje sasa? Wanabakana. Ina maana wao huwa wanarepiana mule, hawasikiagi nini? Mwambie tu huo ni msalaba ambao unapaswa ujikane. Hisia zitakuwa, lakini kwa ajili ya Yesu unasema siwezi kujinajisi kwa sababu nimekwisha kuwa hekalu la Mungu na makao ya Roho Mtakatifu. Nitasubiri wakati wa Bwana atakaponipa wa kwangu, nitakaa naye siku zote na wakati wote ninaotaka.
Usije ukadanganya mtu hamu haikuwagi iko. Amena. Unataka kutoa maumbile yenye Mungu mwenyewe ndiye aliweka. Haleluya. Tuambiane ukweli tu. Na hata mtu akiokoka, nisikilize nikwambie, sio jambo la ajabu mtu aliyeacha pombe ifike wakati unasikia hamu ya pombe. Sio ajabu. Ukikosa hiyo nafasi, na maana shetani alikufa. Mpendwa, shetani hajafa. Unajua hivyo? Okay. Ulikuwa unafikiria ameshaenda jehanamu? Bado hayuko jehanamu. Anafanya kazi, anafanya kazi. Amen, amen. Kwa hiyo ile tabia ya kusema kwamba siku moja utakaa ni kawaida. Umekaa siku moja na unasikia tu anakuambia si japo mara moja si vibaya, na usiku piga chupa mbili tu, chupa mbili. Hapo kama wazo kana kujaga. Lakini sasa hapo ndipo tunapohitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Amen, amen. Hapo ndio naomba Mungu nisaidie, hii roho nishinde, sitaki kurudi kule nilikotoka. Maana kama kungelikuwa kuzuri Bwana, usingenitoa huko. The reason why ulinitoa kule ni kwa sababu uliona kule si kuzuri kwangu. Amen, amen. Na unasikia mtu ana kiu ya pombe, anataka kujifanya hajaisikia kiu, unasikiaka. Sema kweli, alafu wale walioacha pombe mbele yako watakwambia tulifanikia, Mungu alitusaidia kwa hivi na hivi na hivi na hivi. Sikiliza niwaambie, tuwe wazi ili tuweze kusaidiana. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua nani alikwambia ukiokoka hautatongozwa? Dada. Nani alikwambia ati kwa sababu niliacha uasherati na siwezi taka kurudi? Sasa wanaume na wao waliweka muhuri wakasema huyu hawezi kutongozwa. Nani alikwambia hivyo? Tena ndo watakuja wengi. Unajua kwa nini? Kwanza ukishapokea Yesu Kristo tu anatengeneza. Haleluya. Anakufanya unakuwa karembo zaidi. Na leo unakuwa karembo ndivyo utakavyotamanika. Lakini kule kutamanika kwako ndiko utakako kutumia pia kubadilisha maisha ya watu walio katika dhambi. Amen, amen. Kwa hiyo watakutongoza kwa sababu Yesu anasafisha, Yesu anang'arisha. Mpendwa, ukitaka unielewe, tafuta picha zangu za zamani, utaamini. Sasa lazima watakukujia. Si nyinyi ni wahenga na Waswahili huko mnasemaka kizuri ufanya nini? Kizuri ujiuza. Kwa hiyo hatustahimili ndani ya wokovu kwa sababu makandidate ya wako wanakuja kila siku, ila kwa sababu ya ile faida tuliyoipata ndani ya Yesu Kristo tuna balance. Unaangalia uzuri wa Yesu na uzuri wa msichana, uzuri wa Yesu na uzuri wa mwanaume. Unasema Yesu ni mwanaume kuliko wote. Unaachana na wale, unashikamana na Yesu. Sasa ili mtu ayajue haya, kuna wakati atakujia. Ukimpatia nafasi atakwambia dada, mimi sijui, siku hizi ninatongozwa, niwe Facebook hivi. Atakwambia ukweli, alafu utaanza kufanya nini? Kumsaidia. Mwambie sio mapya. Mwambie hata Biblia inasema hakuna jipya chini ya jua. Hata waliookoka mbele yetu walipitia hayo hayo, lakini walistahimili kwa uweza wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Omba Mungu tu akusaidie. Amen, amen. Ndio Ukristo huu ambao tunahitaji huu. Lakini unakuta mtu amejifunga, amejiweka kama vile kuanzia Januari mpaka Disemba hakuambiwa. Na kumbe kabla ya kuja kanisani alitumiwa message ya mtu alimwambia, hakika dada, silali, kila nikiona picha yako silali. Lakini ukikuja hapa una pretend. Hiyo ndio makosa. Amen, amen. Nisikilize. Paulo anasema hivi katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura yake ya 5 kuanzia mstari wa 5. Anasema hivi, ni wa pili kweli ama ni wa kwanza? Nisije nikabuki hapa. Na Biblia niko nayo.
Ni wa kwanza, Wakorintho wa kwanza sura yake ya 5 kuanzia mstari wake wa 9. Asema, naliwaandikia katika waraka wangu ya kwamba msichangamane na wanafiki. Sisemi msichangamane na wanafiki wa dunia hii, maana hapo ingewalazimu kuishi katika dunia ingine. Amen, amen. Sikiliza nikwambie kwa nini ninayasema haya. Tuna Wakristo tangu aliokoka yeye sasa, hata wale ndugu zake wale sasa wote wamekuwa mashetani. Hata wale marafiki zake wamekuwa mashetani. Haiko hivyo. Ni Wakorintho wa kwanza sura yake ya 5 kuanzia mstari wake wa 9. Amen, amen. Sikiliza, huyu ni Paulo anaandikia kanisa la Korintho. Asikuambia msichangamane na wa taifa hii, wa mataifa. Amen, amen. Sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii. Lakini mambo yalivyo niliwaandikia nikisema hivi, mtu aitwaye ndugu. Unajua mtu aitwaye ndugu ni nani? Kanisa lo. Hivi aitwaye ndugu ni nani? Mkristo. Amen, amen. Hii ni lugha ya Biblia sasa. Amen, amen. Yaani Paulo anasema hivi, sisemi msichangamane na wazinzi wa dunia hii. Kwa sababu kama ingelikuwa hivyo ingebidi nyinyi mtafute dunia nyingine mtakayo kwenda kuishi ndani yake. Lakini nilichomaanisha ni kusema hivi, mtu ambaye anaitwa Mkristo alafu ni mzinzi, ni mwasherati, ni mtukanaji, mtu kama na huyo msile hata chakula na yeye. Amen, amen. Hivi unaona vile mnafiki jinsi alivyo hatari katika maisha ya Wakristo kulingana na neno la Mungu sasa. Amen, amen. Paulo anajaribu kutuambia hivi, sana sana kwa sisi ambao ni Wakristo, mataifa sio hatari sana katika maisha yetu, kwa sababu sisi tunafanya nini? Tunawajua na tunajua roho inayotumika na wao, na tumepewa mamlaka juu ya hiyo roho. Amen, amen. Lakini akasema mtu aliye hatari kwetu ni yule ambaye anatembea na identification yetu, lakini sio wetu. Yule mtakatifu ambaye usiku anafanya biashara ya mwili. Yule mtakatifu mchana, lakini usiku anashika mapanga. Paulo anasema huyu mtu ni hatari sana katika maisha ya Wakristo. Na hiki sasa ndio kizazi ambacho tumekuza cha watu wanaitwa mandugu, lakini kiukweli sio ndugu. Amen, amen. Ninachojaribu kusema ni hivi sasa, tujitahidi sana sasa, tujitahidi sana, tusaidiane katika kuwa Wakristo wa kweli. Tusaidiane, tusogezane karibu. Amen, amen. Niliambia watu hapa, kitaka usimame vizuri, kama kuna marafiki ambao ulikuwa nao na wewe ni mwongofu mpya, kata miguu yako. Amen, amen. Yaani kama wewe ni mpya, mwongofu mpya ambaye hujakita mizizi vizuri, na unajua watu uliofanya nao zile tabia mbaya, kimbia hawa watu, kaa mbali na wao kabisa. Amen, amen. Mpaka wakati ambapo Bwana atakuwa amekwisha kukuthibitisha, amekupatia sasa nguvu, hapo sasa umepewa mission ya kuwaendea na kuwaleta kwa nani? Kwa Mungu. Lakini kama ungali mdhaifu mpendwa, kama hujawa na uwezo wewe wa kuwabadilisha, watakurudisha nyuma. Amen, amen. Nikasema wengi wameshindwa kusimama kwa sababu ameokoka lakini hataki kuacha urafiki wake wa zamani, hataki kuacha maeneo yake ya zamani ya burudani. Kama alikuwa mlevi, bado mpaka sasa anaendaka kuochi mechi wapi? Kwa baa. Na unajua wale marafiki zako walevi bado wangali hawajafa. Siku watakuona kule mara mbili mara tatu, watakukaribisha kwa bia, utapiga chupa moja. Na ukipiga moja umefanya nini? Umefungua milango. Kwa hiyo kata huo urafiki kwanza, tafuta Mungu kwanza akuequip. Baada ya kukua na nguvu kamili, then toka sasa Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona kama mimi sasa nikienda kwa baa, ninajua ninaenda nikikutana na mtu nitafanya kitu fulani. Ila ili niende pia lazima niwe nimetumwa na sio kujipeleka mwenye. Nenda kufanya nini? Nenda kufanya nini? Kwa sababu najua kazi za kule, najua eneo lile ni eneo la kazi gani, najua watu walio mahali pale ni watu wa aina gani. Sasa mimi naenda kufanya nini? Na Biblia iko wazi inasema nuru na giza haichangamani. Amen, amen. Lakini sasa kama nimetumwa na Bwana kufanya injili kwao, popote Bwana atakaponituma, hata kama ni hatari namna gani, kwa sababu ni Bwana amesema, si mimi niseme. Bwana afanye nini? Hapo sasa ndio nitaingia, kwa sababu najua amesema nijapopita katika maji hayatafanya nini. Lakini si mimi. Si unaelewa sasa ninachokisema hicho? Kuna wale wanajifariji, unajua tuwezi kutengana na wao. Sasa tukitengana na wao wataokoka namna gani? Acha upuuzi. Amen, amen. Acha upuuzi. Tutakuja kukupoteza bure bure hapa na tunakuhitaji bado. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiki kitatusaidia. Ulikuwa unapenda wanaume, sawa, umeamua kuokoka. Delete number, block. Amen, amen. Block. Kati ya wale wanaume kulikuwa na wale ambao ni masponsor. Sikiliza nikwambie, kuokoka sio synonym ya kwamba hautapitiaga kipindi cha ugumu. Kuna wakati utakaukiwa, unakosa hata 50 bob. Lakini kama una ile namba ya sponsor, zile akili hazitakuja. Lakini ukishakuwa umehifadhi vile vitu, shetani atakwambia unahangaikaje na una fulani, jaribu kwanza angalia namba yake, piga. Amen, amen. Ukipiga atakupatia. Lakini ujue wewe sio kampuni yake, alikuwa anakusponsor kwa sababu. Na ili aendelee kukusponsor lazima kile alichokuwa anakipata kwako aendelee kufanya nini? Kukipata tena. Kwa hiyo kata mawasiliano. Bado tule tu vijana una namba zao, vile vibaba una namba zao, vile vimama una namba zao. Mpendwa, una uhakika utasimama vizuri wewe? Hata kupiga maneno ya mapenzi jioni jioni hivi, saa zile unaingia kwa kitanda mpaka unalala unaota mlikuwa na yeye. Kisha shetani anakuambia inaonekana huyu ni mtu Mungu alikupatia. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, tusiwe watakatifu wa kujifanya. Tumwachie Mungu kazi ya kututakasa. Tumwachie Mungu kazi ya kututengeneza. Lakini siku zote za maisha yetu tunie, tuwe na ile haja ya kuwa watakatifu. Tuwe na ile haja ya kuacha dhambi. Tuwe na ile haja ya kutengwa na nini? Na dunia. Kwa sababu katika hiyo nia Bwana naye ataingilia na ataendelea kutusaidia siku baada ya siku. Kitu ambacho nitakusaidia, elewa, wokovu ni procedure. Kuna mambo unaweza kuyaacha immediately na ukaweza kabisa. Huenda kutakuwa na mengine yatakulemea. Usiwe mnafiki. Tafuta msaada kwa njia zote ili yale ambayo bado yamekulemea upate pia kufanya nini? Kuyashinda. Na usitamani sana kufurahisha watu katika Ukristo. Tamani umfurahishe nani? Mungu. Kule kupenda kufurahisha watu ndiko kunakosababisha tunaanza kuigiza ili watu waone jinsi ambavyo hatupo. Kataa hiyo katika jina la Yesu Kristo. Sasa simama kwa miguu yako.